Nilikuwa nasikia hapa IGP, bahati nzuri yuko hapa, wamelipa watu mishahara ambao wengine wameshakufa. Ndio ripoti inayozungumza. Na huyo hakujali hata kama mmetoka Musoma wote, ametandika tu. Kwa hiyo mkayarekebishe. Serikali hii haiwezi kawa inalipa mishahara ya watu waliokufa kwa taasisi muhimu kama ya polisi. Wakati lock-up mnazo ninyi, pingu mnazo ninyi, mmeshindwaje kuwashika hao wanaohusika na kuwaweka huko? Kwa nini mnawazunguka? Mnashika huku wengine mlionao hapo hapo mmeshindwa kuwashika. Umesema watumishi milioni mia ngapi? Watumishi wangapi? Basi kama ukumbuki, lakini kimezungumzwa kitu kama hicho. Nasema uongo jamani? Natoa tu mfano kwa sababu IGP yuko hapa, sio kwamba yeye ndiye ameharibu zaidi. Kwenye mawizara humo zimezungumzwa mabilioni ya fedha, mengine hayana documentation. Tukafanye marekebisho. Ndugu zangu viongozi, napenda nikiri kwamba hii ripoti nimeipokea, ripoti zote mbili. Ni ripoti nzuri kwa sababu ninaziona zimejaa uwazi. Tumepewa mtihani sisi ndani ya serikali kwenda kushughulikia hizi, lakini kila mmoja katika maeneo yake tukaanza kuzifanyia kazi. Na napenda kukuahidi Mheshimiwa Spika, tutazileta mapema sana kwa mujibu wa katiba na